30 mwezi wa Septemba mwaka 2031, kumradhi, mwezi ukiwa ni Septemba 2012, mwezi ni wa si Septemba, tunaelekea Septemba, mwezi wa 8, yani Agosti.
Mwezi wa 8.
Hujambo popote ulipo Ijumaa hii, basi karibu kwenye taarifa kamili za KTN Leo. Jina langu ni Ali Manzu.
Naam, nikitumai kwamba umekuwa na siku njema. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Vile vile jina langu ni Lulu Hassan.
Mtazamaji, leo basi tumekuandalia taarifa kemkem, lakini kabla ya vidokezo pia kwenye kinyang'anyiro, manake leo ni siku ya Ijumaa, huwa kawaida tuna kinyang'anyiro na chimbuko la asili ya jamii mbalimbali humu nchini ina uhusiano upi na namna Wakenya huenda kupiga kura. Kumbuka tunaelekea katika kile kipindi cha kura. Hapa mtazamaji, tunazungumzia jamii kama vile za Wabantu pamoja na jamii ambazo huwa sana sana ziko katika maziwa, ambapo ziko karibu na maeneo ya maziwa, na ni kwa nini huwa wana mitazamo tofauti ya kisiasa. Huu ndio utakuwa uchambuzi wa leo katika swala lile la kinyang'anyiro, ambayo tutakuletea makala hayo maalum kiletewa naye Munira Muhammad.
Naam, lakini kwanza tupate vidokezo kabla taarifa kamili.
Watu watatu wafariki katika njia ya kutatanisha baada ya purukushani kuzuka katika kituo cha polisi wa utawala.
Hatimaye wavuvi waliokuwa wamekwama kisiwa cha Karachuonyo waokolewa.
Baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu wahusishwa na kashfa ya ukahaba kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook.
Na kizaazaa chajiri mahakama kuu baada ya jamii kuzozania maiti ya jamaa wao. Naam, barabara kabisa mtazamaji, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu watatu wamefariki katika hali ya kutatanisha baada ya purukushani iliyozuka katika sherehe ya kufuzu kwa makurutu wa polisi wa utawala. Inaelekea kwamba umati mkubwa ulikanyagana na waathiriwa watatu wa kupoteza maisha yao. Kisa hicho kilifanyika machoni mwa Rais Mwai Kibaki ambaye alikuwa mgeni mheshimiwa katika chuo hicho kilichoko eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi.
Ilikuwa sherehe ya kufuzu kwa makurutu wa polisi wa utawala katika kambi ya mafunzo eneo la Embakasi. Sherehe iliyohudhuriwa na Rais Kibaki, lakini kabla ya kuanza ikawa vurugu na purukushani kwenye lango la kambi hiyo baada ya watu kuingia kwa lazima ndani ya eneo la sherehe. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, umati ulikuwa ukisubiri kuingia uwanjani humo na maafisa wa polisi waliokuwa wakiwakagua kwenye foleni kuhakikisha usalama ili kuruhusiwa kuingia. Pale jamaa waliona kuchukua muda mrefu walipoamua kuingia kwa nguvu na kusababisha purukushani huku wakikanyagana. Watu watatu wakapoteza maisha yao na wengi kujeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali zilizoko karibu. Ni sherehe iliyohudhuriwa na maelfu ya watu wakiwemo jamaa na marafiki wa maafisa 4,000 waliofuzu kwenye sherehe hiyo. Sherehe iliendelea punde tu Rais Kibaki alipowasili. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, tuelekee Mombasa ambapo ghasia ambazo zimekumba mji wa Mombasa na kukosesha mji huo sifa zake muhimu za kuwa mji wa raha, sasa tunaarifiwa kuwa zimepoa na wakazi pamoja na wageni wameanza kufurahia mji wao. Hayo yanajiri wakati mshukiwa mmoja mkuu wa mashambulizi ya maguruneti ambayo yaliwaua polisi watatu na raia na kujeruhi kadhaa akiamriwa na mahakama ya Mombasa kusalia rumande kwa siku 10 zijazo ili uchunguzi dhidi yake ukamilishwe. Idara ya polisi imesema tayari imenasa washukiwa 40 ambao wanaendelea kuchunguzwa. Walinda usalama nao na maafisa wa kupambana na machafuko wangali wameshika doria katika maeneo mbalimbali ya mji huo. Vurugu hizo zilizopelekea watu watano kuuawa zilijiri kufuatia kuuawa kwa aliyekuwa mhubiri wa Kiislamu na ambaye pia alidaiwa kuwa mshukiwa wa ugaidi Sheikh Aboud Rogo. John Juma anakamilisha taarifa hiyo.
Majivuno Mwasambu almaarufu Pole aliwasilishwa kizimbani katika mahakama ya Mombasa mapema leo. Alifunguliwa mashtaka matatu, yote yakiwa ni ya kushiriki mauaji ya polisi watatu na kujeruhi wengine kadhaa wakiwemo raia kufuatia mashambulizi ya maguruneti wakati machafuko ambaye yametikisa mji wa Mombasa wiki hii. Machafuko yaliyojiri kufuatia kuuawa kwa aliyekuwa mhubiri wa Kiislamu na pia aliyedaiwa kuwa mshukiwa wa ugaidi Sheikh Aboud Rogo. Akiwa mbele ya jaji wa mahakama kuu Mombasa Maureen Odero, alisomewa mashtaka yake Lakini hakuruhusiwa kukiri au kukana kufuatia ombi la upande wa mashtaka kuwa mshukiwa awekwe rumande kwa siku 10 zaidi ili polisi wakamilishe uchunguzi na ushahidi dhidi yake. Jaji akaamuru Majivuno Mwasambu awekwe korokoroni hadi tarehe 12 atakaporejeshwa mahakamani tena.
The 40 people that were arrested, some have appeared in court and already are in remand, and some will also soon be appearing, I think tomorrow and so forth. Later on, they will give us information, more information of how they were involved in and who actually was involved, who was really the behind the mayhem.
Na leo utulivu umeendelea kushuhudiwa huku maafisa wa kulinda usalama pamoja na wale wapambana na vurugu wakishika doria hadi maeneo ya kuabudu.
Wetu Samir, serikali ikatuahidi, akatuambia watatujibu, na mpaka leo hakuna matokeo yote. Kuna Sheikh Muhammad Bukhit kipofu aliyepotea mpaka leo, serikali haijatujibu wala haijatuambia. Machungu yetu kufanya vile vurugu siku tatu iliyopita sio kwa sababu Waislamu na fujo.
Waumini walipomaliza kuswali waliondoka na kurejea makwao kwa amani. Mji wa Mombasa umeathiriwa pakubwa ikizingatiwa huu ni msimu wa utalii na tayari ghasia na machafuko katika eneo hili yanaendelea kusambaratisha utalii.
It is going to affect tourism. It's just a matter of time.
John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, mtazamaji, tunakuuliza, je, dunia imegeuka au ni teknolojia iliyobadili mambo? Mtazamaji, tafakari haya. Uuzaji wa ngono kupitia mtandao. Watu wanaojidai kwamba ni wanafunzi wa vyuo vikuu wameanza ukahaba kupitia mitandao.
Na sio tu wasichana, mtazamaji, wanaofanya ukahaba, hata wanaume au vijana pia. Wanafunzi wa vyuo vikuu wamejitokeza hadharani kutangaza kwamba wako katika ukahaba, wasichana wakitafuta wanaume matajiri, huku wale wavulana nao wanajidai kuwa kutafuta wanawake ambao pia ni matajiri.
Naam, ni biashara ikionekana kuanzia shilingi 5,000. Je, hawa ni wanafunzi au ni kina nani? Na mbona jamii kumradhi kanyamaa kimya huku haya yakifanyika? Tega sikio.
Ni bidhaa inayouzwa sasa kupitia mtandao, ukahaba au bidhaa ya wale wanaopenda kula uroda. Ilianza kwa uzinduzi wa akaunti hii kwenye mtandao wa Facebook kwa jina la Campus Divas for Rich Men. Nyuso za wanawake wanaojidai kuwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaotafuta wanaume wa kushiriki ngono kupata fedha. Baadhi ya haja yao hapa ni kutimiza mahitaji yao ya kifedha, na wachache ni wale wanaotaka kufurahisha viungo vyao vya mwili. Bei ya bidhaa hii ni kuanzia shilingi 5,000. Baadhi ya maandishi haya, mmoja anajiita Sofia, anataka uhusiano wa ile hali ya nipe nikupe, na kisha kuna Lila, nia yake ni kupata mwanamume ambaye ataweza kumpa raha au kugharamia raha zake. Na kisha kuna huyu anayejidai kuwa na umri wa miaka 18, haja yake ni kushiriki ngono na mwanamume ambaye atamlipia nusu karo. Ni swali lililotufikisha katika chuo kikuu cha Nairobi kubaini iwapo watu wenye tabia hii ni wanafunzi.
Hao ni wanafunzi. Hao ni wanafunzi, but I'm not so sure. I cannot confirm my statements, but I am almost there. They are students.
It is beginning to become something normal. And I know I will not be popular for saying this, but this is a fact. Yeah. So why should we hide behind good word?
I have had cases whereby even some of my friends telling them that they have seen their friends in those sites. But others are saying they're like the desperate ones. So whereby you know that getting a guy is difficult for you. So
much more than what you've seen happens in campus, and that is a fact. And I think slowly these things are beginning to be accepted as normal, especially in campus life, so that you wouldn't find campus students so much opposed to this, because they know themselves. In public they may say other things, But in private life, they also know these things happen, and they are the ones who do them.
Chuoni hizi ndizo baadhi ya taswira tulizokumbana nazo, wanafunzi ambao wanaishi maisha ya hali ya juu. Mikoba waliobeba ni ya pesa nyingi, kati ya shilingi 5,000 na 10,000, na ususi wa nywele hizi ukisemekana kugharimu kati ya shilingi 5,000 na 20.
You will always find ladies being picked up by very big cars, rich men, of course, sometimes GKs. And this is something everybody who lives in campus knows.
No, sometimes reality has to strike in. I'm in campus. I'm surviving here on HELB, but my classmate comes in class with a Louis Vuitton bag. How did he manage to get a Louis Vuitton bag? Which he constantly changes on a daily basis.
Vijana wa campus hawana pesa na kuharibu kabisa. Kwanza hapa University of Nairobi, vijana hapa hatuna pesa, na kuna pesa hapa tu town, watu wengi wanafanya kazi hapo. Kuja kama kwa campus hapa Friday jioni, uende kwa vyumba vya kulala vya wasichana, utajionea. Utaona kuna magari kubwa kubwa, wanaume wamekuja kuchukua watu wanawapeleka out, wasichana hao.
Tuliporejea tena kwenye mtandao, taswira nyingine tofauti mchana wa leo ilijitokeza. Watu wanaojidai kuwa wavulana kutoka vyuoni humo nao wameamua kuanza kuuza miili yao. Wanajiita Campus Hunkies for Rich Ladies, wao wakitafuta kina mama matajiri. Swala ibuka, je, dunia imepasuka? Au je, haya ni maendeleo ya teknolojia ya kisasa, ngono kuuzwa kupitia mtandao?
The society as a whole has moved. You can imagine what my grandchild will do if our generation can do this now. What will happen in the next 50 years? We will walk naked. Yeah, maybe we are going back to our ape ages.
Wanasema wako soko huru, soko la kuwasaka wanaume matajiri, iwe ni makahaba au ni wanafunzi waliojianika hadharani kutafuta wanaume. Ni swala ambalo kwa hivi sasa itakuwa ni ngumu kubaini, lakini wengi wanasema ndivyo maisha kwa sasa yalivyobadilika, makahaba kujianika hadharani na kutafuta soko. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, basi ndizo hizo athari za tovuti ambazo tuko nazo hizi. Kuna mbaya na kuna pia uzuri wake, lakini ubaya wake ni kama hivyo unavyoona zinavyotumiwa ndivyo sivyo, na baadhi ya watu ambao wanasema kuwa wao ni wanafunzi katika vyuo vikuu. Basi kwenye kauli yako mtazamaji, leo tunakuhusisha kuhusiana na taarifa hiyo ambayo umetoka kuiona hapo ya Purity Mwambia, ndio tunakuuliza, je, unadhani mtandao unaotumika na wanafunzi unapaswa kufungwa? Je, unadhani mtandao ambao unaotumika na wanafunzi hasa wanagenzi unapaswa kufungwa? Kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Mtazamaji, nambari ni 8040. Tutaangalia baadhi ya matokeo ambayo mtatutumia wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo na kurusha upande wa pili kwa Lulu kwa taarifa zaidi.
Na barabara kabisa mtazamaji, huku ukiendelea kutuma ujumbe wako, twende katika taarifa nyingine ambapo chama cha walimu cha KUPPET tawi la Nyeri kimehimiza walimu wake kutoka eneo hilo kutorejea shuleni zitakapofunguliwa wiki ijayo. Wakizungumza eneo la Karatia adhuhuri hii, katibu mkuu Muriuki Nyamu na mwenyekiti Patrick Mwangi wamesema kwamba walimu wamechoshwa kwa kubaguliwa, huku wafanyikazi wa umma wakipata marupurupu zaidi, ilhali walimu pia ni wafanyikazi wa umma. Wamesisitizia nyongeza ya mishahara ya 100%, la sivyo hawatotaka lolote lingine.
We are demanding for total harmonization in salaries and commuter allowance plus 100% pay rise. We have written to them. They have our list of demands, but they have not responded. The Minister for Education Mutula Kilonzo, you remember sometimes back he chased the teachers away from the August tuition to go to their homes. Let us tell him that he will now come looking for them from wherever he told them to go. We are not going back there.
Huku hayo yakijiri, mtazamaji, mgomo wa madaktari wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na hospitali ya Mathare hapa jijini Nairobi umeingia siku yake ya tano. Muungano wa KMPDU hii leo umetoa makataa ya siku 14 kwa serikali kutatua matatizo yanayowakumba madaktari. Muungano huo umesema kuwa iwapo serikali haitaitikia wito wao, basi madaktari wote humu nchini watalazimika kujiunga katika mgomo huo. Mary Kilobi ana taarifa zaidi.
Mnamo siku ya Jumatatu, madaktari wa hospitali kuu ya Kenyatta na madaktari wa hospitali ya Mathare waligoma kwa madai kwamba serikali imekataa kutimiza ahadi ilizotoa. Ni miezi 8 sasa tangu serikali kutoa ahadi zake, ndiposa madaktari wakakomesha mgomo uliokuwepo mwezi Disemba mwaka uliopita. Lakini ahadi hizo zimeambulia patupu.
Tunapeana ilani ya siku 14 ambayo ikikwisha mnamo tarehe 13 Septemba tutaweza kuanza mgomo wa kitaifa wa madaktari Kenya nzima, ili tuweze kushinikiza serikali iweze kufuata yale makubaliano ambayo tulikuwa nayo hapo mwaka jana wakati tulirejea kazini.
Muungano wa KMPDU unadai kuwa madaktari 250 ambao wamekamilisha masomo yao wamechangia pakubwa kuimarisha utoaji wa huduma ya afya nchini, ilhali hawapewi malipo yoyote pamoja na kupandishwa vyeo.
Na hawa madaktari ambao tayari wameshahitimu ndio wanafanya hizi hospitali ziweze kuendelea, lakini kwa sababu ambazo hatuwezi kuelewa, uongozi wa hospitali na serikali vile vile wameamua kwamba hawa madaktari hawatalipwa chochote.
Katika mgomo wa Disemba, serikali ilitishia kuwafuta kazi wahudumu wote wa kiafya ambao walitikia wito wa kugoma. Hatua hiyo imepelekea wahudumu kujikinga kutokana na amri hiyo kutolewa tena. Wanachama hao wamepewa amri ya mahakama ya kuzuia serikali kuwaachisha kazi wahudumu watakaoshiriki katika mgomo huo. Kutokana na mikutano ya awali kutofua dafu, muungano wa KMPDU umetoa makataa hayo ili kuishinikiza serikali na uongozi wa hospitali kutatua changamoto zinazowakumba. Ni mara ya tatu kwa madaktari kugoma tangu mwaka jana. Je, suluhu ya kuzuia migomo nchini itakuwa ni ipi? Mary Kilobi, KTN Leo.
Na mbali na hayo ni kwamba kulikuwa na kizaazaa katika mahakama ya Milimani pale familia ilipokuwa ikizozania mwili wa marehemu mama yao mbele ya baba yao Eliza Vason Kinyanjui Mukora mwenye umri wa makamu. Mukora ambaye ni mumewe marehemu Esther Nyarukaru Kinyanjui alitaka kuzika mwili wa aliyekuwa mkewe nyumbani kwake katika eneo la Kabata, kaunti ya Nyandarua, hatua inayopingwa vikali na wanawe. Watoto wake wanadai kwamba tangu kuachana kwa wazazi wao, mama yao amekuwa akiishi katika eneo la Kirangi, Gatundu Kusini. Mukora ambaye ana wake watatu anadai kwamba hatua ya kutomzika mke wake katika boma lake ni kuleta bahati mbaya na aibu kwa familia. Mahakama basi imesitisha mazishi hayo na kuamuru familia hizo kusuluhisha mzozo huo, mwili wa marehemu ukiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kenyatta.
Anakuja chini, jamaa anasema achaguliwa na chaguliwa nani huyu? Mtu anapiga dada yake. Anampiga kwa nini?
Na mtazamaji, kesi hiyo itasikizwa tena siku ya Jumanne wiki ijayo. Kwingineko, wavuvi wapatao 11 wamenusurika hii leo baada ya shirika la wanyamapori nchini KWS kuwaokoa toka kwenye gugumaji ambalo lilikuwa limekinga jahazi yao kwa siku 4 mfululizo.
Na wavuvi hao waliokolewa na ndege aina ya helikopta baada ya hali ya anga kubadilika huko Nyanza. Mwanahabari wetu basi wa Nyanza Fredo Mulo Na maelezo zaidi, lakini naarifiwa kwamba taarifa hiyo itakujia katika muda usiokuwa mrefu. Mbali na hayo ni kwamba mwanamke wa umri wa makamu anauguza majeraha mabaya mjini Garissa baada ya mumeo wa zamani kumvamia na kumkata mkono.
Inadaiwa kuwa jamaa huyo alimkuta mkewe wa zamani na mwanamume mwingine na kuwavamia kwa panga.
Na mwanamume huyo amekuwa akiwawinda wapenzi hao wawili kwa muda tangu achane na mkewe.
Mwanamke huyo pia alipata majeraha ya kichwa na anatibiwa katika hospitali ya Garissa huku akisubiri kupelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta hapa Nairobi kwa matibabu zaidi. Madaktari wametaja hali yake kuwa mbaya baada ya kuvuja damu nyingi.
Mimi alitangulia kunikata. Sasa wakati aliinua panga, mimi nikazuia na hii mkono yangu. Kuzuia na mkono ndiye amenikata na alafu nikimzuia tena akanikata hapa mgongo. Sasa mimi nikatoka nikaenda hapo nikaita watu hapo nje.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo, na kwenye swali la kauli yako leo tulikuwa tunakuhusisha kuambatana na taarifa za utumizi mbaya wa mitandao ya kijamii kama Facebook, na tulikuwa tunakuuliza, je, unadhani mtandao unaotumiwa na wanafunzi unapaswa kufungwa? Je, unadhani mtandao unaotumiwa ama unaotumika na wanafunzi unapaswa kufungwa? Kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, alafu unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Mtazamaji, tutakupa matokeo kamili wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo. Naam, hebu sasa tupate kamusi ya leo, alafu taarifa za biashara vile vile zitaandamana baadaye. Usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno bwenyenye. Bwenyenye ni mtu mwenye pesa na mali nyingi. Mfano katika sentensi: bwenyenye wa eneo ninaloishi ana kitambi.
Naam, karibu kwenye taarifa za biashara leo ambapo kampuni ya sukari ya Mumias imenakili upungufu wa asilimia 34 ya faida zake kabla ya kutozwa ushuru. Katika kipindi hicho cha mwaka mmoja, kampuni ya Mumias ilipata shilingi bilioni 1.8 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo kampuni hiyo ilipata shilingi bilioni 2.6 wakati kama huo. Aidha, jumla ya mapato ya kampuni hiyo yalipungua kumradhi. Kampuni hiyo ilitangaza kuwa mapato hayo ya chini yalitokana na upungufu wa usagaji wa sukari kutoka tani 1200 hadi 1170. Kadhalika, usimamizi wa kampuni hiyo pia ulitaja wizi wa miwa kama mojawapo wa visa vilivyosababisha upungufu huo. Naam, kwa sasa tupate soko la hisa na soko la fedha.
Karibu tena mtazamaji. Waziri wa Maji Charity Ngilu amesema yuko tayari kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais kupitia tikiti ya chama cha NARC.
Ngilu amepanga kuzindua rasmi kampeni ya kuingia Ikulu siku ya Jumapili baada ya kuidhinishwa na wajumbe wa chama cha NARC. Wakati huo huo, Profesa James Ole Kiyiapi ameelekeza kampeni zake katika mji wa Juja, huku makamu wa rais Kalonzo Musyoka akiendelea kuwashawishi Wakenya walioko nchini Uingereza kumpigia kura punde tu atakapoidhinishwa rasmi na tume ya uchaguzi kama mgombea wa urais. Hii hapa taarifa ya Patrick Amimo.
We are meeting on Sunday so that we as party NARC can agree on our way forward. I'm going to ask, because I'm the party leader, the NARC delegates to support my presidential candidature. If they do so, then the question of running mate does not arise. I have a very strong alliance with the Kenyans. I have just felt to you five issues that are going to form my alliance. I'm talking about healthcare. I'm talking about wealth creation. I'm talking about education. I'm talking about women empowerment. And I'm talking about food and water. Five issues for the alliance. That is my alliance. So, whoever wants to come to this alliance, please join me.
Naam, tukiwa tungalipo katika masuala ya kinyang'anyiro ni kwamba chimbuko la asili ya jamii humu nchini huchangia pakubwa katika maegemeo ya kisiasa na vile vile namna ya jamii zinavyopiga kura humu nchini. Wasomi wa kihistoria wanasema usishangae kuona Wabantu wakihangaishwa na kuwa na kigogo mmoja, kwani asili yao si watu mbali, hujitokeza kuwa wababe wa jamii hizo. Ukiziangalia jamii za maeneo ya ziwa au mito ama zile za wafugaji hufuata nyayo za kigogo mmoja bila tatizo. Wachambuzi wa kisiasa lakini wanakosoa mtazamo huu wakishikilia kwamba kuna vivutio vingine ambavyo huwa ndio maamuzi wa namna maeneo mbalimbali hujigamba kisiasa. Mzizi wa siasa za humu nchini ndio makala ya leo ya Kinyang'anyiro.
Zimekuwa sherehe ambazo sio geni machoni mwa Wakenya. Wanasiasa wakitawazwa kama wazee wa jamii zao na vile vile jamii za wandani wao, wakipewa silaha zote zinazoashiria pasi na ushauri wao hamna litakalofanyika. Usidanganyike, kofia hilo la uzee sio peke yake wanalolivalia njuga. Wasomi wa historia sasa wanafungua pazia, nini hasa kinawaasa vigogo wa siasa kustahamili tamaduni zao na vile vile zisizo zao.
There are people who believe that I want to be the Kalenjin chief. And I have said I am not interested in such a position. The people who want to be chiefs of communities or tribes, they can have a field day. I am not available for such contest.
Nilisema mchana Kenya yote ikisikiza, Wakalenjin wako juu ya mlima, nitakuwa na hao. Ile naweza kuwaambia nitawaongoza kwenda huko.
Hali ilivyo katika sehemu ya eneo ya watu wa asili ya Kijaluo pamoja na asili ya Kikalenjin, huko mambo ya kisiasa pia yanalenga kabisa kwa watu wakubwa, wazee ambao wanatambuliwa kama watu wa muhimu kuweza kuendeleza maadili ya jamii.
Lakini kwa Kikuyu ukiangalia historia, hakuwa na kiongozi wowote. In fact ilikuwa ni eti mtu yote akisimama aseme mimi kiongozi wenu, kunakuwa kuna shida pale. Walikuwa na viongozi ambao ni wengi zaidi. Ukiangalia watu wa jamii ya Baluya, hiyo jamii iliundwa juzi juzi tu 1948, before 1948 hakukuwa na Baluya. Hata Wakalenjin waliundwa 1940s pia. Na ndipo sasa ukiangalia vizuri kama jamii ya Baluya kuna viongozi tofauti kila wakati. Kuna Nabongo King ambaye pengine ni Musalia Mudavadi, na kuna huyu mwingine ambaye ni Mumias King ambaye ni kijana anaitwa Wamalwa.
Pale Waziri Mkuu Raila Odinga anapopigiwa upatu kuwa hahitaji sana kuwa kiguu na njia kuirai jamii ya Waluo wamshike mkono katika safari yake ya kisiasa, Wasomi wa kihistoria wanasema sio usogora wake tu katika siasa, ndio fimbo anayoitumia. Chimbuko la ukoo lina mchango mkubwa wa muktadha huu.
Historically, we have always had the symbol of a liberator. Jaramogi was a symbol of the liberator, of the liberation of the Luo nation. Unfortunately, the Luos then ended up getting colonized by the Odingas because this symbol became too strong. The Kikuyus believe that Kenyatta was Kenyatta or Kimathi, depending on how you view history, was a liberator.
Wakitajwa kama mwari kwa muda mrefu katika ulingo wa siasa, jamii hii kutoka mkoa wa Magharibi imepewa sifa kuwa wao wamemakinika katika nafasi ya namba 2 katika kila chaguzi. Wanahistoria lakini wanaeleza usiwalaumu jamii hii ya Mulembe, chimbuko lao ndilo huwaponza.
Political brokers, political opportunists, political ne'er-do-wells, and political misfits. Game yenu imekwisha.
If you want to walk fast, walk alone. If you want to go far, walk with others.
Wale ambao walikuwa wanasema Mudavadi ni mwoga ataweka reverse gear, nataka wajue gari yangu gear ya reverse imevunjika, hakuna.
The logic that Kibaki is introducing here is that so long as you are not the heir apparent of a tribal conglomerate anywhere, then you probably are the right person to be king. And that's why he has brought in Musalia Mudavadi to say he is not necessarily a tribal chief of anything. He is going to be a project of the nation.
Usisahau kuwa mkoa wa Kati pia ni Wabantu, na wanahistoria wanasema wanaangukia pia katika daraja hii ya kuasi maelezo au maagizo ya wazee. Na ndio maana licha ya kuwa Uhuru Kenyatta anapigiwa upatu kuwa ni mrithi wa Mwai Kibaki na vile vile mrithi wa jamii ya Gema, viongozi wengine wamejitokeza hapa. Lakini waeledi wa kisiasa wanakosoa chimbuko la ukoo na uhusiano wake na mwelekeo wa kisiasa, wakitoa mfano 2007 Mwai Kibaki aliweza kumudu takriban karibu kura zote za mkoa wa Kati. Je, mkoa wa Kati ulisahau chimbuko lao la Kibantu?
Karua ni haki yake kutafuta kiti ya urais, lakini tusigawe watu wetu. Uhuru for president! Uhuru for president! Sisi tumeshapitia, chukueni mkono mmoja mpatie.
Katika jamii ya Wakamba tayari kuna malumbano kati ya Kalonzo Musyoka pamoja na Charity Ngilu. Sasa utaona kwamba hata katika mkoa huo utaona hakuna bado mmoja ambaye utasema huyu anasimamia maslahi ya Wabantu kutoka katika mkoa wa Mashariki.
Kuna njia mbili ambazo vijana huwa wanachukua usukani kutoka kwa wazee. Njia ya kwanza ni kwenda kuwachinjia wazee, alafu naambia wazee tukubalishe tuchukue hii uongozi na tuongoze hii kabila letu. Hiyo ni njia moja. Njia ya pili ni kusema hii mambo ya kwenda kukata ile mbuzi alafu tuwapikie wazee haitafanya kazi. Kwa hivyo hii kitu tuchukue na nguvu. Na hiyo ndiyo Ruto alifanya. Ruto alienda akamwona mzee Moi akamwambia hii kitu mimi ninaitaka na utanipatia. Sasa mzee Moi akamwambia utachukua namna gani? Ruto akamwambia nitachukua tu. Akaenda akachukua kwa nguvu. Martha Karua alijaribu kuchukua kutoka kwa Kibaki na nguvu pia vile, lakini huyu alisema kwamba mimi sitachukua na nguvu, nitamchinjia Kibaki na wazee ng'ombe kidogo, mbuzi kidogo, alafu baadaye itakuwa ni ya kwamba ile itweka imefanyika.
Alitawala Kenya kwa miaka 24 na alienziwa mkoa wa Bonde la Ufa 2007, lakini akatokea dume mpya. Kwa jamii ya Wakalenjin, mizizi yake ni kutoka jamii ya wafugaji ambayo desturi hutii amri ya kiongozi mmoja. Wengi walijiuliza ilikuwaje wakamimina kura zao zote katika kapu la Raila Odinga katika uchaguzi uliopita.
Nani yeye? Nani ana ati yeye ndiyo ana ufunguo wa Rift Valley? Bure.
Kama wazee wa Kikalenjin watasema kwamba Ruto anawakilisha uso wetu kama Wakalenjin, kwa hivyo hiyo itakuwa rahisi sana kwa hiyo pia kufaidika na jambo hilo.
Mheshimiwa Rais, ningependa kuchukua fursa hii kwa kibinafsi kukualika.
Lakini ni matukio kama haya pamoja na miungano ya jamii mbalimbali ndiyo sasa wajuzi wa kisiasa wanasema huenda yakafanya mapinduzi makubwa na kuzima kasumba ya historia au mchango wa ukoo katika masuala ya kisiasa.
But generationally, this is beginning to change, because the younger the children are getting, the more they are not bound by this liberation philosophy. So they have to look for their new heroes, their new liberators. And what will happen is the liberators will become people like Sonko, charlatans of that nature, that they worship that they like. That guy is cool. And therefore they will say these are the people we will probably follow.
Ukivishwa vazi la mwokozi, ukitunukiwa kuwa mfano mwema, ama ukiangukia kutuama katika mtazamo wa chimbuko la ukoo, huenda kakusaidia kufika Ikulu katika kinyang'anyiro kijacho, au huenda ukasalia kujipiga kifua na ule usemi siasa ni karata, na atakayeibuka kuwa gwiji lilosalia itakuwa tu kufungasha na kuhamia Ikulu. Bahati pia si mbaya. Munira Muhammad, makala ya Kinyang'anyiro, KTN Leo.
Burning sore throat? No, don't reach for ordinary sweets. Reach for New Strepsils Cool. It's specially formulated to provide an instantly cooling sensation. But unlike ordinary sweets, it contains unique antibacterial ingredients that stop a tickle before it becomes trouble. So get on top of your sore throat before a sore throat gets to you. Try New Strepsils Cool. There is no lozenge like it. If symptoms persist, seek medical advice.
Susanna, is it really you?
Tell me, is your toilet completely clean?
Of course, I use detergents.
Let's see.
Look, you can see my toilet is clean.
Is it really sparkling clean? Detergents cannot remove tough stains nor kill germs. They only cover them. Germs and stains are still there. That's why you need new Harpic Power Plus. With its advanced 5 times formulation, just one application is 5 times better than detergents, keeping your toilet sparkling clean and free from all germs.
Wow, I can't believe it. Now I will only use new Harpic Power Plus for my toilet.
New Harpic Power Plus, 5 times better than detergents.
Ordinary laundry bars might get the job done, but now there's a way to add sparkle and fun with new Nuru Multi-Purpose Soap. Because Nuru does something no other bar can do.
Let the sunshine, let the sunshine.
The white bar with glycerine that's gentle on your skin.
Sunshine,
The blue bar that deals with any stain. The yellow bar with lemon scent that washes spots and pans. The green bar that sends germs down the drain. Only longer-lasting Nuru can make everything shine. Oh, let the sunshine in with Nuru Multi-Purpose Soap.
From the city to the highway, from the off-road to the open road.
The Nissan Hardbody Double Cab, also known as a Toti, is a one-ton pickup that has stood tall amongst its peers for sheer strength and outright durability. The Atoti can run for thousands of kilometers even on the toughest terrain with affordable maintenance bills. With its 2.5-liter common rail turbo engine, the Atoti is African-built and tough vehicle.
Nani kama Nissan.
Susanna, is it really you?
Tell me, is your toilet completely clean?
Of course, I use detergents.
Let's see.
Look, you can see my toilet is clean.
Is it really sparkling clean?
Detergents cannot remove tough stains nor kill germs. They only cover them. Germs and stains are still there. That's why you need new Harpic Power Plus. With its advanced 5 times formulation, just one application is 5 times better than detergents, keeping your toilet sparkling clean and free from all germs.
Wow! I can't believe it. Now I will only use new Harpic Power Plus for my toilet.
New Harpic Power Plus, 5 times better than detergents.
African Dishes in association with Golden Fry.
Fish fingers. Ingredients: half a kilogram fish fillet, 1 cup all-purpose flour, 2 eggs beaten, 3 cloves of garlic crushed, 1.5 cups of breadcrumbs, salt and pepper to taste, Golden Fry oil for frying. Directions: Preheat the Golden Fry oil in a deep frying pan. Cut the fish into finger-shaped pieces. In a mixing bowl, combine the all-purpose flour with salt and pepper. In another mixing bowl, mix the beaten egg and crushed garlic. In a Ziploc bag, pour in the breadcrumbs. Dip the fish fingers in the flour mixture and coat evenly all round. Then into the beaten egg mixture, letting excess egg drip off. Finally, put the fish fingers into the breadcrumbs, lock the bag and shake to evenly coat the fish fingers. Fry the fish fingers in batches in the already hot oil for 2 to 3 minutes or until golden brown. Remove and drain on a paper towel. Serve with lemon halves and tartar sauce. Golden Fry. Fries more, lasts longer.
Dettol Healthy Hands, Lesson 2.
Every day, our hands pick up germs, and we pass it on to others. Germs cause illnesses, but stopping germs is easy when we bathe and wash our hands regularly with Dettol.
Mom, today we learned how to fight germs with Dettol soap. Good health starts with healthy hands.
Na mtazamaji, karibu kwenye KTN Leo Michezo. Katika baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele katika meza ya michezo, mkondo wa